Mungu anasema naona wivu hapo, magari yamejaza na mpaka parking hamna. Siku moja niliambiwa, unataka nyama ya kuchoma iko pale pale kwenye kona pale, nikasogea pale. Tafuta mahali pa kupaki gari, hamna. Hamna. Nilikuwa nataka nyama ya kuchoma pale. Natafuta mpaka nikapaki mbali. Nilipopaki kule kuja, kumbe ni kwenye baa pale. Magari yamejaa pale. Kwa nini yasijae kanisani? Mungu asema naona wivu. Naona wivu ninapoona hali hii. Na huu ndio ukweli. Mungu wa Ibrahimu ni tofauti na Mungu wetu. Labda kama hatuabudu Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli, Israeli mwenyewe tajiri. Sema tajiri. Israeli hakuwa maskini. Isaka hakuwa maskini. Huu maskini wa lokole wa leo unatoka wapi? Iko haja ya kuchukua hatua. Kuna mtu anaona wivu? Kwa hiyo Mungu anasema naona wivu. Anza hapo tena, naona wivu. Twende.
Basi yule malaika akasema, nami nikaiambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, nami naona wivu mkuu sana.
Yes. Wivu mkuu sana. Yaani Mungu anaona wivu mkuu sana. Wewe ndio unatakiwa uwe mtu wa kukopesha.